Mada hii siwezi kuiacha, iko siku nitaimwaga kwa urefu zaidi. Potelea mbali, we sote hatufai, lakini tuelewane. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, basi umetamba uharibifu katika nchi kavu na bahari, kote huko umetamba. Nchi kavu ni rahisi sana kuelezea vipi uharibifu unatamba, lakini kwenye bahari au kwenye sehemu za maji unatamba vipi uharibifu? Ndio jambo ambalo mara nyingi inakuwa vigumu sana kuelezea. Lakini watu wa mazingira sasa hivi wanatuambia sisi watu wa nchi kavu tunaharibu vitu vilivyoko katika bahari kwa sababu tunaichafua hewa, tunachafua mazingira, tunatupa vitu vibaya humu ndani ya maji. Kwa hivyo na samaki nao wanaathirika, wanakufa kutokana na makemikali yanayotokana na sisi binadamu. Lakini mifano iko mingi kweli katika dunia leo. Ulikuwa mchezo mmoja wa sinema, lakini nafikiri ulikuwa kutunga tu, lakini ulikuwa unaainisha kitu, unaitwa Titanic. Titanic ilitengenezwa meli kubwa sana Ulaya, halafu wakatangaziwa matajiri wakubwa sana kwamba wataizunguka dunia wakiwa ndani ya meli hiyo. Lakini hiyo meli ina uwanja wa mpira, ina swimming pool, ina sijui vyumba vya kulala, ina baa, ina nini. Watu wameingia kwa ajili ya kwenda kustarehe tu, ikazama. Lakini lile lilikuwa kama wazo, huenda ikawa haijatokea, ni mambo tu yamesemwa. Lakini nataka nikuambie hivi leo duniani kuna hoteli ziko pwani, ziko baharini, ndani ya bahari. Tena hoteli za starehe na anasa zimo ndani ya bahari. Kwa sisi watu wa Zanzibar wala tupati shida sana kufahamu vitu kama hivi, kwa sababu pale Forodhani na Malindi unaona yale matishari. Matishari yale yanakuwa kazi yake kusaidia kupakua mizigo kutoka kwenye meli, kiwaleta kuzileta mizigo kuileta bandarini. Yanaelea pale, unaweza kukuta limekaa tishari pale miezi mitatu halijaondoka, liko hapo hapo. Sasa wanatengeneza watu vitu kama vile viko kwenye maji vinaelea, alafu juu wanatengeneza hoteli. Madhambi yote yanafanywa kwenye mahoteli hayo. Kwa hivyo katika dunia leo kupata mifano ya dhahara alfasadu fil barri wal bahri wala haina shida yoyote, watu wanafanya. Achilia mbali hizi fukwe sasa zetu ndio hazitamaniki. Fukwe za kisiwa cha Zanzibar kuna baadhi ya maeneo huwezi kwenda kwa mambo yanayofanyika huko. Mimi niliwahi kwenda kwenye ufukwe mmoja kwa ajili ya kuchunguza, na ilikuwa usiku, tulikwenda na mtu na gari, na mimi nimevaa bonge la pensi, nimepiga na miwani yangu, sunglass na kapero kepu, kikofia na nini Dhahara alfasadu fil barri wal bahri wal bahri, fukwe ndo hazitamaniki. Nimekwambia kipindi ambacho sera ya utalii inataka kushamiri Zanzibar, aya hii wanadawa waliitumia sana, na ikatokea misukosuko, wengine wakapata misukosuko mpaka kufungwa kwa kuelezea mambo haya na kupinga. Kwa hivyo yote haya yapo, na achilia mbali masuala tu ya utalii, kuna masala ya uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa hali ya hewa ambao nao unaathiri bara, unaathiri bahari, na unasababishwa wakati mwingine na viwanda, wakati mwingine na kemikali zisizohitajika, masumu ya kila aina, yote yanaweza kusababisha uharibifu. Lakini vile vile dhulma, uendeshaji mbaya wa nchi, serikali, unaweza kusababisha uharibifu mkubwa katika maisha ya watu. Sa aya haijazungumza kitu kimoja, imezungumza uharibifu wa aina mbali mbali mbali, na ndo unaotamba sasa hivi. Ukiwa wewe una dhamana fulani halafu ukubali rushwa, unaonekana mjinga sana, na huenda ukafanywa maarifa uondolewe katika ofisi hiyo. Kuna maeneo watu wanayagombania katika jeshi la polisi, na anakwambia mimi sitarajii kuwa nitaendelea kwa kiinua mgongo, Bora nifukuzwe kazi, lakini nina nyumba zangu za kutosha na magari yangu ya kutosha. Wanajulikana watu namna hiyo. Kuna maeneo ya mahakama, kuna maeneo hata haya ya mitihani inayoendelea, kuna maeneo ya kila aina. Watu wanategemea kufanya uharibifu ili mambo yao nini yasonge mbele. Yanapigiwa kelele, lakini bado ni changamoto. Mbele akasema bima kasabat aidi nasi, kwa kilichochumwa na mikono ya watu. Kwa kilichochumwa na mikono ya nini? Ya watu. Manake kilichosababishwa na watu wenyewe kwa vitendo vyao. Na ndio pale tumesema hapa hatuzungumzii mikono kwa maana hasa ya mikono tu. Inawezekana vitendo vingi vinavyosema vinavyoleta uharibifu duniani vinasababishwa kwa kupitia mikono, lakini mikono tu peke yake pengine isingefanya kazi, na wakati mwingine hata hiyo mikono haifanyi kazi. Kinachofanya kazi inaweza kuwa mdomo, inaweza kuwa macho, lakini aghlabu ya utendaji wa binadamu unategemea mikono. Ndio maana kama mtu atapewa khiari ya kwamba upate ulemavu wa kukosa mikono au ulemavu wa kukosa miguu, ni lazima moja lifanyike. Unachagua lipi? Potelea mbali miguu ikose, lakini mikono uwe nayo, kwa sababu kisichofanywa na miguu kinaweza baadhi yake kufanywa na mikono. Mtu kwani wale viwete walemavu wanaotembea na vibaskeli wanasukuma baskeli zao kwa kitu gani? Kwa mikono. Kwa hivyo ina maana baadhi ya mambo ambayo yanafanywa na miguu yanaweza kufanywa na mikono, lakini mambo yanayofanywa na mikono kwenda kufanywa kwa miguu inakuwa karibu ni muujiza. Ambapo mtu anasuka nywele kwa miguu, mwanamke anamsuka mwenzake kwa miguu, inakuwa kama muujiza. Hata uko kula kwamba si mguu unapiga tonge la ugali, Unakamata kwenye vidole nyuma nyayo, alafu unaleta huku unakula, unachovya na mchuzi, itakuwa ni muujiza huo. Kazi za miguu kufanywa na mikono ni jambo linalowezekana kwa kiasi fulani, lakini kazi za mikono kufanywa na miguu ni jambo karibu haliwezekani. Kwa hivyo lazima kimoja kiwe kina kipaumbele kuliko kingine. Sasa ile aidi mikono ndo maana inatajwa kwa sababu ina nguvu zaidi ya utendaji kuliko viungo vingi katika mwili wa binadamu. Tumefahamiana? Hata hiyo dhambi yoyote utakayosema wewe, ukiichambua utakuta mkono umehusika kwa kiasi kikubwa katika kuifanikisha hiyo dhambi kuliko kitu kingine chochote. Haidhuru kuna vingine vinakuja kumalizia, lakini mikono ndio iliyofanikisha mambo yote. Kwa hivyo mikono inatajwa kama sehemu kubwa ya ufanikishaji. Basi bima kasabat aidi nasi, kwa kilichochumwa na mikono ya nani? Ya watu. Liyudhiqahum, ili awaonjeshe baadhi alladhi amilu, baadhi ya walichokitenda, la'allahum yarji'un, ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Anatoa sababu kwa nini Mwenyezi Mungu ule uharibifu anauacha utambe, kwa sababu kitamba uharibifu bila shaka kuna watu watachukia. Na siku zote uharibifu, hata mfanyaji uharibifu anafurahi anapomharibia mwenziwe tu, lakini anapoharibiwa yeye hawezi kufurahi kwa sababu una maudhi. Ndio Waswahili wanasema mwizi akiibiwa huwa mkali kuliko mwenye mali. Yaani mtu katokea kuiba kitu, alafu akaenda akakificha nyumbani kwake, alafu akatokea mtu mwingine akakiiba hicho hicho kitu, anakuwa mkali mno. Tena mnaanza kujifundisha wizi eh? Nafikiri hatujui sisi, wewe si wakubwa wenyewe anapiga kelele, kumbe naye mwenyewe aliiba. Sasa mwizi akiibiwa huwa mkali kuliko mwenye nini? Mwenye mali. Na wanasema mfano mwingine ni kwamba mtu kama alimnyang'anya mwenzake mke, alimnyang'anya mwenzake mke, halafu akaoa yeye, halafu na yeye akaja akanyang'anywa, uchungu wake unakuwa mkubwa sana kuliko yule wa mwanzo. Na inatokea hiyo katika dunia, mtenda akitendewa hujihisi kaonewa. Basi Mwenyezi Mungu anayaachia hayo ili iweje? Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili awaonjeshe baadhi ya walioyatenda.
Wayaonje, waone uchungu wake, kwamba kumbe uharibifu huu ndo umesababisha hivi. Wewe ukianza kuvuta bangi ukumbini kwako na watoto wako wakajua kuwa unavuta bangi, unatarajia watakuja kufanya nini? Wanaweza kufanya zaidi ya hilo, na ukiwa mkali watakucheka, wakuone wewe mwenyewe unafanya haya alafu unatukataza tusifanye vipi? Ndio kwa mzee mmoja alikuwa anamuona kakaa na wanae, alafu anavuta sigara, alafu anaambiwa watoto wake, wanangu, msije mkavuta maisha yote, mbaya sana hii, mimi navuta basi tu. Wanangu, nakuhusieni msije mkavuta. Anatoa moshi. Mmoja akamwambia, baba, kama mbaya mbona huiachi? Kama mbaya mbona huiachi? Kibaya kinaachwa. Sasa huwezi kuwakataza watu jambo alafu wao wakiwa wanakushuhudia kwa jambo lile, unafanyaje? Unalifanya. Kuwakataza itakuwa tabu kubwa sana. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, awaonjeshe baadhi waliowatenda, la'allahum yarji'una, ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu, waone kuwa hili lina hasara, wajifunze. Lakini wakati mwingine anayekuja kujifunza anakuwa mwingine, sio wewe. Wewe unakuwa ushaathirika. Unaokuja kujifunza ni wengine. Wewe ushachezea bakora, ushaumia. Ndio maana kuna mambo hayarudi nyuma tena. Ukishapita muda wake huwezi kuyafanya wewe, lazima aje afanye mwingine kwa njia ya wasia au kwa njia ya ushauri, lakini wewe unakuwa huyawezi tena, yeshakukuta. La'allahum yarji'un, ili wapate kurejea kwa Mwenyezi Mungu, warekebishe utaratibu. Kwa mukhtasari sana, hiyo ndo aya ya dhahara alfasadu, lakini kama tunaamua kuifanyia muhadhara, hii ni aya peke yake inatosha kuwa muhadhara. Aya hii ikipata na hadithi nyingine moja tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelezo, ushapata muhadhara si mdogo wa kuzungumza, na khutba yako ya Ijumaa inakwenda vizuri tu katika hii dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nasi liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Aya ya 41 ya suratu Rum. Haya, tusonge mbele. Qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablu kana aktharuhum mushrikin. Aya ya utalii. Qul, sema, siru fil ardi, nendeni katika dunia mtembee. Ni utalii. Utalii si jambo baya, lakini kwa jinsi ulivyotekelezwa haukuleta picha nzuri, na mpaka sasa hauleti picha nzuri, unaleta picha mbaya huku kwetu. Kutalii tunakusudia ni mtu kufunga safari akenda kuangalia mambo ambayo yeye hajayaona wala hayajui kinaga ubaga, ili ajifunze jambo. Huo ndio utalii. Hata kwenda Maka kuhiji, maana nyingine vile vile ni kutalii, kwa sababu utakwenda kuyaona mambo ambayo wewe ulikuwa hujayashuhudia na huna uchambuzi nayo. Lakini dunia imetumia dhana nzima ya utalii kuambatanisha na mambo ya haramu na starehe, na watekelezaji wakubwa wakawa ni watu wa kutoka mataifa magharibi ambao hawana tabia zinazofanana na dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo ikawa kila unaolipata wewe unaliona silo tu, halifai tu katika utalii. Dhana nzima ya utalii ikawa imeharibika katika ule utekelezaji. Lakini utalii kwa maana ya mtu kufunga safari akenda kuiangalia maeneo ambayo hajafika kwa ajili ya kujifunza na kuona ulimwengu jinsi ulivyo, si kosa. Lakini mambo gani yataambatana na safari yako hiyo na huko unakokwenda, hilo sasa ndio tatizo. Ndio maana kuna wakati ukasikia viongozi wetu wapiga kelele sema utalii wa ndani, tuukuze utalii wa ndani. Utalii wa ndani ni upi? Ni kama vile mtu kusafiri akaenda kwenye mbuga za wanyama. Kwa mfano akatoka hapa akaenda Jozani, akaenda akaangalia huko aina ya wanyama waliopo, msitu wa Jozani ulivyo, Au akaenda Pemba kule Makangale na maeneo mengine hapo Fumawimbi huku, akasafiri akaenda Nungwi, akaenda Tumbatu, akaenda kisiwa cha Changuu kile, akataka kujua mambo mbalimbali yaliyopo. Kobe yule mwenye miaka mingi aliyeko kule na vitu kadha wa kadha, nao ni utalii wa ndani. Lakini sisi hatuna utamaduni wa mtu kutumia pesa zake kwa ajili ya mambo hayo. Mtu akipata pesa anakumbuka pembe tu, pige mchele basi. Lakini ile kusema natumia pesa zangu angalau nende pala fulani nikaone kitu fulani, nende mahala fulani. Wakati mwingine watu wa tablighi wanatusaidia kwa hizi jitimai. Unajua ijtimai zimewafanya baadhi ya watu kutoka na kwenda kuyaona maeneo ambayo walikuwa hawajawahi kuyaona wala hawajawahi kufikiria kuwa watakwenda kuyaona. Kweli nakwambia, kama hii Afrika Mashariki, juzi tumepata watu kutoka Kenya, walikuwa watu kutoka Kenya. Tumezungumza nao sana. Wengine ndio mara yao ya mwanzo kufika. Na ikifanyika Kenya kuna watu wanatoka wanakwenda, ikifanyika Uganda watu wanakwenda, ikifanyika Malawi watu wanakwenda, unapata kutoka. Lakini tena wamekuja jamaa zetu wa vikanzu wanasema tablighi bid'a. Kila kitu wao kwao hakifai tu kwa mtazamo wao, yanofaa ni yale yao wao tu. Haya, ala kula hali. Lakini hayo, qul siru fil ardi, sema nendeni katika dunia, fandhuru, mkatizame, kaifa kana, vipi ilikuwa akibatu, hatma au mwisho, alladhina, wa wale ambao min qablu, wamekuwepo mwanzo kabla yenu nyinyi. Kana aktharu mushrikin, wengi wao walikuwa ni washirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, hawamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Tauhidi ilikuwa haijatamba zaidi, shirki ndio ilikuwa inatamba. Anayeamini Mungu mmoja anachekesha ndani ya jamii, anayeamini miungu zaidi ya mmoja ndo mwerevu, ndo mjanja. Kwa hivyo tembeeni muone yale hasa ya zamani, kwa sababu haya sasa mtayaona kwa macho yenu, lakini yale ya zamani mtakwenda kuyashuhudia kwa athari zilizoachwa na kumbukumbu zilizowekwa. Kwa hivyo kama hamjenda kuzifuata kumbukumbu hizo hamtayajua. Nendeni mkafanya hilo. Na zaidi aya hizi zilikuwa zinawaelekea wapinzani wa Uislamu, makafiri. Ndio maana ikasema wengi wao walikuwa makafiri na walimalizwa. Kwa hivyo na nyie mkiendelea ukafiri wenu mtamalizwa. Zilikuwa zinawaambia makafiri watoke wende wakaone. Lakini kwa upande wa pili haimkatazi Muislamu naye kutoka kwenda kuona kama sehemu ya kumbukumbu. Usama hawakuachi leo, wake zako hawa, nyumba zako nyingi wewe. Akimaliza huyu anakuja huyu, anakudunda tu, hujapeleka vitoweo nini? Yeye na ami hapa hawaachi kutafutwa. Sasa hivi atanyanyuka ami huyo. Sasa hivi atakuachia chupa. Kana aktharuhum mushrikina, wengi wao walikuwa washirikina, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na wakashindwa na wakaharibikiwa vibaya vibaya. Basi mkajifunza. Sasa anaelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya kufanya, na akiambiwa yeye ndio kiongozi wetu na sisi umma tumeambiwa. Khitabuhu khitabun li ummati faaqim wajhaka, basi elekeza mwelekeo wako au nyoosha uso wako. Tunarudi kule kule kusema kwamba waji ikiwa ni uso, maana yake usimamishe uso wako vipi? Maana yake kusimamisha uso. Faaqim wajhaka, simamisha uso wako. Manake kuwa na msimamo, usiumbe, kamata mwelekeo mmoja tu. Faaqim wajhaka, basi simamisha mwelekeo wako lidini, kwa ajili ya dini alqayyim, iliyo imara. Ndio hii dini ya Kiislamu. Dhalika dinu alqayyim, hiyo ndio dini imara. Lidini alqayyim, kwa ajili ya dini iliyo imara. Dini imara haitetereki, haiyumbi. Dini ya Kiislamu na imetiwa alif na lam hapa, lidini alqayyim, kwa ajili ya dini iliyo imara ambayo ni dini ya Kiislamu.
Elekeza msimamo wako kwa ajili ya dini iliyo imara. Uwe na msimamo imara kwa dini imara. Usiyumbe na dini yenyewe haiyumbi. Kwa kuwa dini haiyumbi, usije ukayumba wewe. Min qabli an yatiya yawmun, kabla haijafika siku. Tena siku hiyo la maradda lahu, haina cha kuirudisha. Min qabli an yatiya yawmun, kabla haijafika siku, la maradda lahu, haina cha kuirudisha, hairudi nyuma hiyo siku, itakuja tu wakati wake ukifika. Hamna mambo ya kupostpone, kuchelewesha kwamba uchaguzi umeharibika tutafanya tena mwezi ujao. Ako kiyama mipango yake.